Naam.
Eh,
Wema.
kwema.
Maendeleo vipi?
Ah, tumepotea hivyo hivyo. Najipanga na comeback yangu maybe ya March.
Hivyo eh?
Nasema March, nahisi nitakuwa nimeshaanza kwenda ofisini.
Ah, March eh?
Eh, sasa hivi bado nina changamoto, hata kuposti mtandaoni naona shida.
Unaona shida?
Ati nilikwambia na watoto tu under two hawa, alafu sina dada. So yeah, it has been hectic and challenging, lakini napambana ili March nitaanza darasa langu ile nilolifundisha nitaanza kuliimplement.
Ah, aya.
Eh.
Na Brandina I think sauti. And any mabadiliko yoyote, anything before we proceed?
Mimi hapa ile video ya mwisho
Eh,
ile kuna ile ilisema tuonyeshe behind the scene eh.
ndio.
Nilipata views kama 1,500 hivi. I think sijai kuexceed 400 500. That one imeniletea followers, imeleta na hizo views. Kwa kweli niko excited. Yani I can't wait to create more contents ambazo nimeona utofauti. People are saying, yeah, that last content niliyofanya ya Jafari na anakatisha pale.
Ukiunda eh,
Yeah, ilipata insight nzuri. Yani nilikuwa naona views zinaongezeka zinaongezeka kwenye TikTok.
okay. Sasa uliendeleza kinya
Ah, sijaendeleza.
yeah.
Sijaendeleza.
Hapo ndo
Walitengeneza user generated lakini sikuzipenda, kwa hiyo hata sikuzishare, nikasema nikiwepo nifanye mwenyewe.
okay.
Mm.
Na has it imeleta any conversion kwenye biashara, imeleta any conversion?
Yeah. Mimi sijawahi, sidhani kama nimewahi kupata mteja wa TikTok, lakini nime yeah, TikTok sijawahi kupataga mteja.
Hujapata mteja TikTok?
Wateja wangu mimi ni wa Instagram. But this time nilipata wa viatu vya shule, nilipata kama wawili watatu from TikTok, from that video.
Okay. From TikTok.
Yeah.
Hivi mfano, if I ask you honestly, what do you think, nini sababu kinafanya watu wananunua?
Inafanya
Yaani nikikuuliza sasa hivi honestly, kitu gani kinafanya wateja wananunua? Au
Wateja wananunua. Ah, kutokea wapi sasa, wa Instagram au wa TikTok?
popote. What is the reason you think?
Ah, kwa mfano kama wa Instagram, I think ni out of mazoea, nikimaanisha nipo kwenye biashara muda mrefu, yaani watu wakuwa wanaulizana napata wapi viatu, the first place they think is Pre-Walkers viatu, so they buy out of that.
Yeah, okay. Sawa. So maana yake ni kwamba sometimes tunaona biashara haziendi venye tunataka, lakini in reality ni kwamba tunakosea au tunachelewa au ndio. So the reason ni kwa sababu tunachofeli sisi, tunafeli kuonyesha process kwa wateja wetu. Inamuexcite sana mteja anapoambiwa. Sasa hivi nikikwambia twende kupeleke uone Pepsi inatengenezwa kiwandani, utakuwa so excited kuliko nikwambie twende nikakuchukulie Pepsi East. Excitement ya mteja inatokana na process. Ile process ndo inamuexcite mteja, anakuwa karibu zaidi na wewe. Na let me tell you something, kuna kitu kinaitwa the endless cycle of social media. Hiyo cycle haiishi. Unatengeneza content, you make sure watu wana engage. From that engagement utakuwa, utagrow. Ukigrow italeta sales. Ukimaliza sales, tengeneza content. Baada ya content, make sure unapata engagement.
Baada ya engagement uta grow. Ukisha grow utapata mauzo. Ukipata mauzo, tengeneza content endlessly, isiishe, kwa sababu everything ni content kwenye biashara zetu. Tukionyesha behind the scene ni content, tukionyesha process ni content, tukionyesha tunamuuzia mteja ni content. Wateja wananunuaga kitu ambacho wanaona kimewafaa wengine na kitu ambacho wanaridhika, ila wateja wanavutiwa na process. Ili wateja wanunue kitu ambacho wanaona kimewafaa wengine au wameridhika nacho, lazima waone process. Ile process ndo kitu ambacho wewe haufanyi process, hauonyeshi that process, ndo watu wanaona wanakuwa wazito. Ukimuuliza sasa hivi Noch tangu ameanza kuposti content zake za namna anapotengeneza keki, namna anavyobake na kadhalika, sasa hivi mapokezi yake na biashara yake iko tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Ni uongo nimeongea jamani? Madam Cake? Hello?
Hapana, uko sahihi.
Ni kwa sababu watu wanapenda process, wanataka kuona behind the scene, wanataka kuona ule mchakato ulivyo, wanataka, they want to see that. Wanavyoona inawavutia, haiwaleti kuwa wateja, mind you, inawavutia, wanakuwa karibu na wewe, wana engage na wewe, wana comment, wana share, wana save. Sasa ili wanunue, wanataka kuona ile solution yako ikifanya kazi kwa watu. Ndio maana whatever you do in business, mwisho wa siku lazima uonyeshe mafanikio ya ile solution yako, na ile mafanikio ya solution ndio yanawafanya sasa watu wanabaki kwenye biashara yako au wanaendelea kununua vitu vyako. Wasipoona mafanikio ya ile suluhisho lako, ina maana hiyo effort is equal to zero. Yani hawaoni kama this is nice, this is good, hawaoni. All they think is yani huyu hapana. So natakiwa tutengeneze tabia ya kuwaonyesha wateja process, kisha tuwaonyeshe matokeo ya ile suluhisho letu, ili waone process wavutiwe, alafu waone matokeo watoe pesa. Ndio maana in business watu wananunuaga matumaini, hope. Sasa hivi mtu anayenunua nguo nzuri ana matumaini atapendeza. Anayenunua nyumba nzuri ana matumaini atapata amani. Anayenunua chakula ana matumaini kitampa afya. Anayenunua vipodozi ana matumaini itampa matokeo. So what we are selling actually is hope. Ndio maana wateja huwa wana verify hope kutoka kwako. Are you sure itakuwa hivi? Ndio. Itanisaidia kweli? Ndio. Sawa, acha basi nichukue. Hii itakuwa ndo sawa na ile ya mwanzo? Ndio. So the way wanauliza maswali, it tells you hope. They buy hope. Lakini before they buy hope, ananunua process. Anavutiwa na process. Akivutiwa process, ananunua suluhisho lilivyofanikiwa. Kisha anaishi kwenye tumaini. Brandine kwenye ile darasa, matumaini yake nikitoka hapa nitakuwa najitazama tofauti. Jestina, Frankie, Georgina, wote mko kwenye darasa hapa, matumaini nikitoka hapa mtakuwa tofauti. Kilichokufanya ukalipa darasa ni process ulikuwa unaona. Ulikuwa unaona nikifundisha watu, ulikuwa unaona nikiwasemesha watu, ulikuwa unaona nikiwa encourage watu. Ile ilikuvutia karibu. Ilivyokuvutia, before hujalipa darasa, uliona watu wanasema mimi nimefanikiwa, mimi nimefundishwa na Duka Huru, mimi nimeshauriwa na Duka Huru, mimi nimeweza content kwa Duka Huru. That is why you paid for this class. Now after paying, sasa hivi umeishi na matumaini. I hope baada ya hapa, na matumaini baada ya hapa, na matumaini baada ya hili. So it's the same same process kwa mteja. Kwa hiyo Georgina, what I'm trying to say is mmewaonyesha behind the scene content zimeitikia vizuri, ile ni process. Mmewaonyesha zile BTS mnavyotengeneza bidhaa, mnavyoziandaa, watu wamevutiwa na wako karibu na nyie. Do you want them to buy? Do you want them to buy?
Yes.
If you want your watu wanunue, they need to see, they need to hear, they need to read mafanikio ya hiyo process yako. Let's say ni bidhaa, let's say ni huduma, let's say ni chakula. We need to hear other people waliopata suluhisho lako na wakawa successful.
That is the only reason they will pay money kwako. Hii inatupa content gani? Inatupa content ambayo is simple kuipata, inaitwa social proof. Social proof. So social proof content ni content ambayo inafanyika in two or three ways. One way, kuna social proof ya crediting. Sawa eh? One ni kuna social proof ya credit. Two, kuna social proof ya matumizi. Three, kuna social proof ya society acknowledge. Yaani sasa hivi anaweza akatengeneza content Diamond akasema, aya bana, katika watu wanauza viatu vya watoto vizuri sana ni Pre-Walkers. Yaani I love them. Hajawahi kununua kwako but ame appreciate vile mnafanya kazi. Ile ni social proof aina 1. Social proof ya pili ni ile ambayo mimi nasema bana, kuna watengeneza keki wengi sana, lakini kuna huyu dada anaitwa Noch bana, yeye anatengeneza process za keki vizuri, na yani I say I love her page. Page yake ni safi, maelezo yapo, bei ameziweka, namba simu zipo. Ili wafanyabiashara wengine wajifunze hapo, weka bei pale kama maelezo, mtu arizike. Hiyo ni social proof number 2. It's me, my opinion. Social proof number 3 is mimi nimetumia. I say nimependa sana hii bidhaa, nimependa hichi kitu. Hiyo social proof, hizi zote ndio zinafanya mtu anatoa pesa mfukoni. Sasa hivi ukisikia Diamond ameisifia Duka Huru, lazima ushawishike kutoa pesa. Ah, ngoja nikaonana naye bwana, siko sitaka tukimbia. Sasa hivi utaanza kuitwa na watu wakubwa. Inakupush kwenda haraka haraka. Sasa hivi ukisikia labda Brandina, Justina ametengeneza content akazungumza anything positive about me, itakushawishi okay, mpaka huyu anamsifia. This guy seems legit. Ngoja nimcheki, itakupush. Na ukisikia mtu mwingine kajifunza darasa langu akafanikiwa yeye kama yeye direct, itakupush pia kwa karibu. So hii content ya social proof nataka watuambie sasa. Of course keki zako ni tamu na process nzuri umetengeneza, Frankie kazi zako ni nzuri. Je, kuna mtu hata mmoja Frankie anaweza akawa akakurefer akazungumza kitu kizuri kuhusu wewe? Je, kuna hata mtu mmoja amenufaika na bidhaa yako na huduma yako Frankie? Je, kuna hata mtu mmoja kwenye jamii tu hakujui humjui, anaweza tu akasema da, kuna page bana na jamaa anaitwa Frank bana, anaweza akasema. Through that ndo tunaweza tukasema wewe umeshakuwa trustworthy na tunaweza tukakulipa pesa zetu kwa sababu tushaaminika. That is the content I want. So Frankie, think outside the box. Either ni mteja wako atazungumza. Number 2, either ni utatafuta mtu akusemee. Number 3, either sisi wenyewe kwa wenyewe, Brandina, Frankie, Justina, Georgina, Nochi, sisi wenyewe kwa wenyewe. Inawezekana Justina akatengeneza video Instagram akamcredit Brandina sana, afu akamtag, yani akamcredit. Na inawezekana pia Justina au Frank akatengeneza content kuhusu Georgina, Frank akatengeneza content kuhusu Georgina akaisifia Georgina na page yake na post kisafi, napenda bidhaa zake na kadhalika. Watu wanajua kabisa huyu Frank na Georgina hawajuani, Georgina na Nochi hawajuani, so aka credit. Kwa either way, sisi kwa sisi tunaweza tukatengeneza hicho kitu, au tukatafuta watu wakatutengenezea, au tukatafuta wateja ambao wamenunua bidhaa zetu wametumia kweli, wakatupa ile social proof, ili kupush watu wengi sasa kuwa willing kutoa pesa. And that is how we are going to encourage, we are going to influence watu wengi wanunue bidhaa zetu na watoe pesa. Tumeelewana jamani? Hello?
Tuko pamoja.
Yes. So which one are we picking? Are we picking sisi tusaidiane, tupeane credit na page zetu, or are we picking wateja watutengeneze content, watupe shuhuda, or utamtafuta mfano kama sasa hivi Frank, unaweza ukamtafuta jamaa tu yoyote unayemjua na nyumba yake akasema umefanya ile kazi, regardless umefanya hujafanya. And this is perceptional. Watu wengi wanatumiaga perception. Unakuta anaitwa mtu anasema nashukuru sana, natumia kalamu kutoka kwa Brandina, na unakuta kweli hajatumia zile kalamu, lakini that is where we give you our money. Kwa kuona watu wengine wana appreciate huduma yako, wana appreciate kazi yako, it gives us more value kwako wewe, kwamba you are someone we can trust, you are someone we can give money to, kwa sababu other people also wananufaika na wewe. Sasa what are we picking? Us, other people or our clients?
I'm waiting. I'm waiting.
Kwa mimi naona kutumia zote sio mbaya.
Zote.
Yeah.
I wanted that. Thank you. So zote guys, kesho nataka ya kwanza. Ya kwanza itakuwa ni nini? Ya kwanza? Na
Tuanze na sisi kwa sisi.
sisi kwa sisi.
Yeah. Alafu tufate zile za wateja.
Haya, basi mimi niwaachie nyie mchaguane nani anamfanyia nani anamfanyia nani. Na ruksa unaweza ukatafuta mtu nje wa hili darasa pia akakufanyia. Mwambie tunataka unitengenezee video ya ku zungumza anything positive about me, my page, my shop, uone.
Mm.
Na hapa Georgina ndo utajua wangapi wanatu appreciate. Utajua sasa hatuna watu. Mtu tu hata anafanya zake kazi huko ameajiliwa hata bandari au wapi. Mwambie tu zungumza something nice. Yaani saa nyingine bwana, ya maisha yetu ya Tanzania Mungu tu anatulea. Kununua hanunui. Hata kusema jema hawezi. Jamani. Kununua.
So mwalimu samani akitengeneza anakuposti kwenye peji yake au anakutumia wewe ndio unaiposti?
Anakuposti kwenye page yake, anaweza akakucollaborate.
Okay, noted.
Lazima ianze kuposti kwenye page yake ili ionyeshe kwamba you had no idea. Tena ingekuwa mimi ni nyie, nikishapostiwa vile natafuta comment yote iliyotokea pale comment, najifanya niko excited like, oh my god guys, thank you, I didn't expect this. Sometimes unajua business is an act. Yani sijui mnaelewa, yani sometimes biashara you can be straight as arrow lakini still, and you can be as humble as I don't know, lakini tukashangaa unauza. That's why unaona watu wengi wana fake vitu. Mtu anajifanya yuko busy na wateja, mwingine anajifanya yuko busy sijui na nini, lakini wanaenda kupewa tena kazi. Wengine wako arrogant, wana majibu hivyo wanapewa kazi. Ila kuna wewe unajifanya uko straight, mkweli, uko wazi, unashangaa upate wateja. Sometimes it's tu vitu vitu. So try this, tusaidiane. Kama unaweza kupata nje ya group it's fine, pata nje ya group. Kama unaweza kupata hapa ndani. I want someone to say something nice about you and wapost katika page yao. Na mnaweza mkakreditiana, it's possible. Yani Justina akamcredit Brandina, Brandina akamcredit Justina. So ikawa mka collaborate, but we need to tuanze kuwa influence watu sasa wao willing kutoa pesa zao kutupa sisi. How are they doing? Are they going to do that? Kwa kusikia wengine wanazungumza positive about us. Sawa jamani?
Sawa.
Saa ngapi kesho assignment?
Saa 6 sijui.
Haya, mimi nasubiria. Muwe na usiku mwema jamani. Au kuna swali? And by the way, naomba niwaambie kitu ambacho uliniuliza hapa Georgina tulipoanza. Kuna lile group la mentee tulikuwa nalo mwanzo. I'm so sorry nilitoa sikuambia nyinyi chochote, lakini ile group tulikuwa nao for some time now. 2 years I think and a half or more. Lakini mimi sitaki nikae na watu with hatuna plani, hakuna ratiba, hatusaidiani kukua, hatukui. So what is the deal kuwa na mentee group ambalo we don't do anything? So me and my team tukakaa tukasema haya madarasa ya mwezi mwezi, umeona kama tumefanya mwezi sasa hivi, kuna siku tumeskip, kuna siku ya haupo, kuna siku upo, na nikikufundisha mambo yote huwezi kuya implement ndani ya siku 21 ukayafanyia kazi, ni ngumu. So we came up with this kwamba tutengeneze program endelevu kubwa ya mwaka mzima. Ile program inasaidia kitu kimoja, Georgina, hauna haja ya kuwa unalipia consultation kila saa. DUKAHURU naomba nikuone na wazo. DUKAHURU naomba utalipa consultation. So ukifanya consultation 10 kwa mwaka, kila consultation inakuchaji 350,000 mara 10, it's a lot. Ukaja ukapata shida technical, ukaja ukapata, so tunaona it's not. Lakini pia Hauwezi ukatengeneza malengo ya siku 21 au malengo ya mwezi mmoja, hamnaga hivyo. Tunakuwa tuna malengo ya mwaka, ya mwezi yapo na ya mwaka, lakini ya mwaka yanakuwa ni kama breakthrough goals. So mentorship program ya mwaka lengo lake ni kukusaidia kupata nani mtu anaitwa nani huyu, responsible partner, ambaye mimi kazi yangu ni kusema, Georgina, ulisema mwezi huu unataka ujifunze Canva, umeshajifunza? Georgina, ulisema mwezi huu unataka upate mauzo at least, ushaongeza. Na ulisema unataka kuongeza followers, have you? So sisi tunakuwa tuna kuhold responsible na ndoto ulioiandika wewe. We'll give you a journal like this. Tuko na journal kama hii ambayo ile journal itakuwa inakuguide kuweka malengo yako. So you open here, weka malengo yako, your goals in a month na kadhalika, sisi tunakuhold. Lakini pia itakupa ile program inatoa session za madarasa kama Jumamosi ofisini kama kawaida, you don't pay. Unakuja unajifunza, lakini pia itakupa madarasa kila mwezi. Brandina, mute please. Itakupa madarasa ya kila mwezi ambayo ni tunakuwa tunashiriki wote, lakini pia itatupa meeting ya kukutana wote kwa pamoja. Tunakuwa tunaweza kufanya labda charity activity, tunaweza kufanya labda session, tunaweza kufanya practical ya, kama sasa hivi huwezi kurekodi video peke yako, tukafanya practical na ofisi tunayo, equipment tunazo, team tunayo, we can do that. Lakini pia kwenye ile program tumesema tu tunatembeleana, kwa sababu sasa hivi sijui ofisi ya Nochi ilivyo, ya Justina, ya Frankie, ya Brandina, ya Georgina, I don't. Lakini with that program nataka at least one time nije kwako mbili, two times, whatever. Hata kama uko Mwanza, Shinyanga, tutapanda hata basi tukufikie kwa tuone. Tunataka watu ambao wanafanikiwa for real. Tumeweza kutengeneza kina Blesseldina, kina Nacharo, kina nani. We need others. We can't be saying Nacharo, Nacharo, Nacharo. Hapana. Who else? Tunataka tutengeneze watu wengine ambao they can really really grow. Lakini ndo tukadecide tukasema with this program tunaweza tukamshika mtu mwaka mzima, tuko naye kidete, tuko naye hapa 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 until mwaka uishe. Tutamuuliza sasa project, maana tutawapeni project za kufanya, malengo yenu tutawashikilia muyafikie. Lakini pia kama mfanyabiashara you need a mentor, mtu ambaye anakuwa na yuko nje ya biashara anaweza akakwambia vitu. That's why ile program imetengenezwa ambayo ni ya mwaka mzima. With that program hutolipa ya madarasa tena, you don't pay extra fee, hautalipa hela za technical, hela za consultation. Frankie, you need anything, you just holla. Duka Huru kesho uko ofisini, niko yena. I want to come. Unakuja tuna discuss, tunaenda. Lakini kila saa Frank sema nataka kuone consultation 300,000. Nataka kuone how much are you going to pay? You can't. Sometimes biashara zinakuwa so huwezi kuwa na food kila saa, kila huduma kila saa, kila saa. So we create that program special for that. So yeah. Hicho nilikuwa nataka niongezee.
Price mwalimu tunajulia wapi? Maanake kule tuliuliza hatukujibiwa.
Price nilisema ni 1.2, iko kwenye poster, 1.2 milioni kwa mwaka.
One point?
2
Okay. Ambapo itaanza March mpaka March tena au mpaka Disemba.
kwa mwaka. Kwenye kikao cha kwanza tutakaa tutazungumza, usijali. Lakini ni mwaka, wewe just remember ni mwaka.
Sawa sawa.
Yes, Nesh.
Mimi nilikuwa nauliza kuna specific time, lakini naona kama Georgina kauliza, yani kuna labda mwisho mwezi wa tatu, mwisho mwezi wa nne, au yani ikoje?
Tulitaka tuzuie tuseme kwa sababu tunaanza mwezi wa tatu rasmi, tuseme tuzuie, lakini mtu atakija Novemba alipe tu. Why? Tunataka tutengeneze incubation process. Wewe sasa hivi ndio tunaambia tu Duka Huru, mimi nataka nianze kupata wateja mtandaoni. Sisi tunachofanya tunakwambia tu ingia kwenye program.
Yes.
Program yetu inakuwa ina curriculum, mtaala. Kwa hiyo mtaala wetu tunasema kuna haya na haya na haya.
Yeah.
Alafu utakuwa unapewa journal yako kama hii. Hii journal inakuwa ni ya kwako kwa kuweka, utaandika breakthrough goals, nini kinatakiwa ili ufikie breakthrough goal yako, nini umefanya, nini kumekwama. So hii inakuwa ina kuhold you responsible, lakini pia na sisi tunakuwa tunakufuatilia wewe kwamba mbona unasema unataka kupata wateja lakini uposti, why you not posting? Sijui kurekodi video, njoo Jumamosi.
Yeah.
Agnes kana huyu hakikisha ameweza kurekodi video. Haya haya. So we want to incubate wafanyabiashara in a right way process. Sio hii siku 21 we are done. Siku 21 naona kama vile so wote wanaweza ku catch up speed. Alafu pia mambo ni mengi unashindwa hata kudigest kitu. Kuna watu nimewavamia hapa, nimeambia anza kutengeneza content, wengine hamjawahi hata kupigwa picha za birthday.
Si ni kweli eh?
Ni kweli.
Haya, basi kwa hivyo maelezo mengine kama unataka nitawatumia myasome. Kwa hiyo niwaforwardie hapo mtakuwa mtayasoma.
Sawa.